Mheshimiwa Hemed ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya siku moja kwa wanachama wa ZEDO ambao ni wajasiriamali juu ya uchukuaji wa mkopo wa Chapchap huko katika ukumbi wa Samail Gombani Chake Chake Pemba. Mheshimiwa Hemed amesema ni lazima kwa jumuiya au taasisi kufuata sheria na kanuni ili kuweza kuondoa ubabaishaji kwa wanachama wake, sambamba na kuwataka wanachama hao kuitumia mikopo hiyo wanayoipata katika kupambana na umaskini na kujiinua kiuchumi, pamoja na kuwataka kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili kuweza kutoa fursa kwa wanachama wengine kupata mikopo hiyo.
Lazima jumuiya iweke kila kitu ambacho kinajulikana, jumuiya iwe wazi, wanachama wajue haki zao na wanachama wajue mahala gani pa kupeleka malalamiko yao ikitokezea tatizo. Kwa hiyo nikuombeni sana msimamie utaratibu huu, na mkurugenzi, eka utaratibu ambao wananchi wataweza.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Elimu Zanzibar ZEDO, ambaye pia ni mkurugenzi wa mfuko wa mikopo ndugu Usi Saidi Suleiman, amesema ZEDO imeanzisha mkopo wa Chapchap kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo ili kuweza kujiendeleza katika shughuli zao.
Na tuko katika harakati ya kuanzisha benki ambayo itakuwa inatoa mikopo isiyo na riba. Hadi ifikapo 2020 tutakuwa tumetoa zaidi ya milioni 200 kwa wananchi mbalimbali wa Tanzania ili kuweza kuwasaidia kukuza mitaji yao.
Nao wanachama wa ZEDO ambao ni wajasiriamali wameziomba taasisi za kifedha zikiwemo benki kuweza kupunguza masharti ya uchukuaji wa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo.
Sasa ZEDO tumeona kwamba ni taasisi ambayo inaweza kusogeza kwa sababu haina zile vikwazo vikubwa, mariba, mahati ya nyumba, kwa vile tumeona kwamba ni sehemu nzuri ambayo inaweza kutatulia matatizo yetu. Tungaliomba kwamba taasisi hii na nyingine zitakazokuja waweze kusimamia na kuwa na wazi katika wanachama wao na kuweza kuwapa taaluma ili waweze kufikia malengo.
Na huwa Chapchap nao unatusaidia, lakini kutupa ile nguvu ya kuzidi kufanya kazi.
Faida zaidi nitakuza mtaji wangu wa kuku, alafu pia nitakuza mtaji wangu wa ng'ombe. Kwa hiyo naamini itaniletea faida.
Sheikh Asef, ZBC.